Pointi 3 kila mechi. Hakuna mechi hata moja ambayo tumedondosha pointi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa sababu Morocco na wao wapo kwenye listi na ndio mechi yetu ya fainali. Maana Morocco itakuwa mechi ya fainali. Sawa eh? Kwa hiyo lazima, unajua maana ya lazima. Lazima katika vitu ambavyo ni lazima duniani vipo vichache sana, kimoja wapo kikiwa ni msiba pamoja na kufa. Sawa eh? Kufa ni lazima. Hivyo basi kama ambavyo kufa lazima, basi lazima Wydad naye afe vile vile nyumbani kwake. Ndugu yangu, Wydad ya Chomoki, Wydad lazima atupe point 3 ili tujue tunakaa sehemu gani, kwa sababu hapa sasa hivi tayari chakula kinanukia, tushakiona na tushajua uelekeo. Yaani tushajua mapishi hapo pale, au unasema tusiende?
Kuna watu ambao hawajui uelekeo wao mpaka hivi sasa.
Ndugu yangu, wasiojua uelekeo wao ni watu ambao hawana akili timamu.
Wapi hao?
Kama kuna watu unajua hawajui uelekeo wao ni machizi. Na niwaambia siku nakwambia siku nakwambiaje? Acha kupenda timu za kulisi ndugu yangu. Penda timu wewe mwenyewe ukiwa na maamuzi yako, ukiwa na akili timamu. Hiyo ndio siri ya mwana.
Kuna mtu karisi?
Hakuna mtu. Ukikuta washabiki wa timu yote ya Kariakoo wakiwa 90, basi 87 wote wamelisi timu, watatu au wanne tu ndio walipenda wenyewe kusema bana, mimi sasa hivi hata nipende kwenye timu ya Kariakoo. Wengine wote wamelisi timu zao. Ila sisi unatuona hapa tumeamua wenyewe kuipenda Azam FC, na ndio maana leo unatuona hapa tunahangaika na timu yetu. Sijui tumevuka boti, tumekuja hapa tunashangilia timu yetu, tunaondoka kwa sababu na tunavaa timu yetu. Kwa hiyo maana yake sisi tumeamua tunachokijua kwamba hiki ndio sahihi, mdogo wangu. Sijui umeelewa ndugu yangu Kishai? Habari ndio iko hivyo. Sasa basi, huu ni mwanzo. Hizi raha zinakuja na zitakuwa za mfululizo. Umemwona tajiri leo? Hujamuona bosi leo? Hakuna mechi bosi anakuja uwanjani Azam ikatoka sare. Sijui umeelewa? Haijawahi kutokea mechi hiyo. Bahati mbaya ilitokea moja tu. Ilitokea moja tu, tunajua umesahau na sikutajii. Lakini ndio nakwambia ilitokea hiyo moja tu. Baada ya hapo hakuna tena ndugu yangu. Wydad wanaunganika matajiri wote. Unajua matajiri wa Azam FC nani na nani? Unajua?
Wapo wengi.
Sio matajiri wapo watatu tu, wapo wengi.
Wa kwanza. Wa kwanza.
Abubakari mwenyewe Kipeme, bosi tajiri kabisa, hajawahi kuja kwenye mitandao ya kijamii. Oh, timu nimepa shilingi milioni kadhaa. Oh, timu inauza beriti ya wananitia hasara. Hajawahi kusema maneno kama hayo. Huyo ndio bosi, huyo ndio namba moja. Unamjua namba mbili? Yusufu Saidi Bakhresa, Chuma iko. Huyo mwambii kitu kuhusu timu yake hii. Popote alipo anatamani kuwepo. Basi akikama na shughuli ndio anashindwa kuonekana. Hao ndio mabosi. Unamjua mwingine nani? Anaitwa Omari. Ukumuona Azam Complex ulimuona? Ukumuona ulimuona niambie.
Tulimuona.
Hao ndio mabosi. Umewahi kusikia siku yote wanamuita mwandishi wa habari na kusema kaa hapo niwaambieni Azam imeniingia shilingi kadhaa? Yaani wale ndio mabosi wa mpira. Bosi anakuwa vile. Lakini nikupe siri nyingine, bosi wa mpira anakuwaga Mwarabu. Hajawahi kutokea Muhindi bosi wa mpira hata siku moja. Umewahi kumuona ndugu yangu?